Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha mapishi. Siku ya leo tunaenda kuandaa rosti ya mayai. Wamama wengi wanaumizaga kichwa sana wakiwaza ni mboga gani watumie, lakini hii rosti ya mayai unaweza ukatumia kwa ugali, aidha kwa ubwabwa, hata kwa chapati, hata kwa maandazi, ni kama kitoweo pia. Kwa hiyo karibuni. Vitu vyetu vya leo, maandalizi: nitatumia kitunguu maji, nitatumia carrot, nitatumia kitunguu maji, nitatumia carrot, nitatumia hoho, nitatumia nyanya maji, lakini nitatumia na kitunguu swaumu kidogo. Ehe, nafikiri maandalizi yetu yako tayari. Vitu vimeonekana, mayai ndio haya hapa. Mayai ni wewe mwenyewe tu unaweza ukaika matano, sita, saba. Mimi naika matatu. Haya, karibuni jikoni. Nafikiri hapa unaona nimeshabandika chuma changu jikoni. Mimi ni mwanamke wa Kitanzania, situmii gesi, natumia jiko la mkaa. Nafikiri hapa unaona naenda kuweka mafuta. Nakadiria tu, nakadiria mafuta yako ya kawaida, sio lazima yawe mengi, hapana. Nafikiri hapa naanza na kitunguu maji. Baada ya kitunguu maji kuwa brown, naenda kuweka kitunguu swaumu. Baada ya hapo naenda kuweka carrot. Hatua inayofuatia naenda kuweka hoho yangu. Hatua inayofuatia naenda kuweka nyanya. Nafikiri nyanya maji unaweza ukaitizama, maana nataka niongelee pia kwa upande wa afya. Kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo ni vizuri hii nyanya maji awe ameimenya. Kwenye mboga yoyote ile, umenye nyanya yako maji ndio upikie, kwa ajili ya wale wenye vidonda vya tumbo. Mwingine hapendelei kumenya, anapenda apike hivyo hivyo. Ni wewe tu, ila kwa mimi nimeimenya. Basi hapa naenda kuacha kidogo nyanya yangu maji ipate kulainika na kuregea. Hapa naacha kidogo vitokote kwa ajili nyanya yangu ipate kuregea. Basi huku nyanya zetu wakati zinaendelea kulainika, hapa nafikiri nifunike kidogo ili nyanya yangu ipate kulainika. Nifunike kidogo. Wakati nyanya yangu inaendelea kulainika, naomba nipasue mayai kabisa. Nafikiri nishapasua mayai yangu. Wakati huo narudi huku.
Endelee sana nyanya ya kusaga kwa sababu endelea nyanya ya kusaga itakuchukua muda mrefu kuchemka, alafu pia inakuwa haipendezi sana kwenye hii roast yetu ya mayai. Endelea nyanya ya kusaga. Nafikiri tuhamie kwenye chumvi.